Usikii sasa hii weekendi Rao alikuwa ameendanga huko hivyo pande ya Sudan kwenda kujaribu kuangalia hiyo mambo ya peace inaweza kuwa aje. Yani basically alikuwa ametumwa kama a special envoy na amri jeshi wetu, unacheki. Lakini sasa vile alirudi alikuja akasema that Riek Machar, huyo sasa ni opposition leader wao na pia first vice president huko hivyo pande ya South Sudan, ati ako under house arrest. Lakini mazee, amini usiamini, Salva Kiir press secretary anasema that hiyo story ya kusema alikuwa pande ya ndani, like Riek ako house arrest, hiyo story ni jaba. Lakini sasa hata story yangu haiko hapo. Mahali sasa penye story yangu iko ni ati unajua hiyo mtaa wanafaa kuingia story za elections hapo hivyo kitu next year, unanipata? But sasa ukiangalia ile vizuri, ile shughuli iko hapa hivi ni ati ma analyst wanasema that Salva Kiir ni mtu mwenye ako 73 years, unacheki, na ile mradi yenye ako nayo ni ati anadai kusideline huyu mwenzake Riek Machar through CS reshuffles. Vile tunabonga saa hizi, amini usiamini, kuna 20 Machar political na pia military allies wenye wako ndani kutoka February, si ati ni shughuli yenye imeanza juzi. Na pia bado vile tunabonga kuna 3 military bases zenye zimekuwa attacked kwa hivyo pande ya Juba. Na ujue sasa hizo military hizo bases zilikuwa zimewekwa ndio watu wafanye training wenye sawa kwa opposition. Sasa tuna get opposition Riek Machar ndio sawa kuje waingie kwa national army kama vile ilikuwanga kwa ile peace deal. Juu sasa hii mambo ya kushikanisha government army na pia hizi opposition troops ni kitu ilikuwanga kwa ile peace deal kutoka kitambo, lakini sasa hizi unacheki ni kama huyu Riek si Riek, Salva Kiir ni kama hataki hiyo shughuli, na ndio maana anaweka mwenzake ndani, which kulingana na press secretary wake anasema that ni uongo. Sasa vile Rao alienda huko akasema that anataka kuenda kuona Riek Machar, aliambiwa instead fanya aje, ende huko hivyo pande za Uganda uende ukaone Museveni. Akaenda Entebbe wakabonga bonga nini mae. Sasa tunajua huko hivyo Entebbe, akaambiwa ni aje, tutajaribu kuongea na wase huko Juba tusikie rada watasema aje. Lakini sasa hata story yangu yote haikuwa hapo. Sasa ile part important hapa hivi ni ati amini usiamini, mpaka ma embassy ndio ujue saa ma tensions zenye ziko huko hivyo pande ya South Sudan ni ngori. Ma embassy you guy zimeanza kufunga. Vile tunabonga saa hizi, Norway embassy imefungwa na pia Germany embassy imefungwa hiyo mtaa, na pia watu wa US na pia British embassy hasa watu wa UK wamereduce wale mastaff wao wenye wako hiyo mtaa, na bado wanaambia ma citizen wao sasa wenye wako kwa hizo ma area that inafaa waingie ingie huko hivyo kwao mazee, wajaribu kwenda kucheki wajue ni aje. Lakini sasa kama kuna mahali penye banga iko kwa hii video ni kuna information CS ako hiyo mtaa. Mimi hata nasemanga ati viongozi wetu hii mtaa wanga wanabonga. Kuna bazenga kwa hiyo mtaa, information CS South Sudan anaitwa Michael. Hiyo jina ya pili sijashika ni la kuweza ama ni aje. Amekuwa anasema that kitu ya kwanza Riek Machar kwanza anafaa kae ndani apigwe investigation, ndio sasa investigation ndio zitasema ako guilty ama ako innocent. Juu anasema that hii act ya kumshika imefanyika now that yeye Riek Machar na opposition yake inakaa ni kama wana undermine wale heroes na heroines wenye walipigania peace huko hivyo pande ya South Sudan, because kulingana huyu Michael anasema that hii shughuli yenye Ubazenga anafanya, hii violation of 2018 peace deal, ikisemekana ati akina Salva Kiir ndio wenye wanaweza kuwa wanaivunja hiyo, bado isemi ati mgenyeshe watu vibaya, haisemi ati watu wasifuate katiba. Anasema that pande ya South Sudan lazima katiba itafuatwa mazee. Uanga ni mbaya mazee. Uko hivyo pande za South Sudan, big up mazee nyinyi wote. Na unanicheki ukiwa South Sudan mtaa gani?